Serikali ikipania kuongeza ushuru kwa kitambulisho kutoka 100 hadi 1000 wakati wa kubadilisha kitambulisho kinachopotea. Wakaazi wa kaunti ya Machakos wameibua hisia mseto kuhusu ongezeko kwa ada za stakabadhi muhimu nchini ikiwemo kitambulisho, pasipoti na vinginevyo.
Kuhusu replacement ya ID fee kuongezeka from 100 to 1000, definitely kwangu si poa kwa sababu it is not affordable to many Kenyans. Alafu bado sisi ni Kenyan citizen, so ningeomba maybe hiyo fee ikuwe tu ibaki kuwa 100 bob because it is affordable to many Kenyans.
Baadhi yao wakisema ni haki yao kama Wakenya kuchukua kitambulisho bila malipo yoyote.
Hizi charges za kulipisha ID mi sioni kaa ni poa juu mi mwenyewe nimezaliwa Kenya, so tunafaa kupewa like kama hata kama imepotea unafaa upewe ID bure, si eti uanze kulipishwa ama nini. Ni right yako kukuwa na ID, so kulipishwa mi sioni kaa wanatufanyia fair.
Wakazi hao wakielezea hali ya kila siku ya maisha, walisema kutokana na hali ngumu ya maisha na uchumi wa wakati huu, wengine wao watashindwa kubadilisha kitambulisho au kuchukua baada ya cheti hicho kupotea.
Earlier on ilikuwanga 100, lakini sahii wame increase mpaka 1000. Sasa na hii uchumi sahii, do you think ID ikipotea nani ata replace? Kwa msee kama mimi sita replace juu already ishapanda hivyo. At least maybe ingekuwa free hivi, ikipotea unaweza replace, lakini to some extent naweza sema maybe watu wanaweza kuwa keen, at least mtu hatapoteza ID. Inaweza kuwa advantage na tena si advantage so.
Story ya government kuongeza hizo ma nini za kureplace ID ni ngori juu sahii hii economy ni scam kupata hiyo pesa. So government tu wangejaribu waseme hata kama ni punch juu hiyo dao sahii kupata ai.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.